Okay, what's good my people? Moja kati ya kitu ambacho of course kimekuwa kikiumiza vichwa vya idadi kubwa ya watu ni kutokana na mahusiano ambayo amekuwa very dramatic na amekuwa akifuatiliwa na idadi kubwa ya watu, na haya bwana ni hawa ma celebrity wawili ambao of course for the couple days kuna moja kati ya content ambayo inaweza kutengenezea kati ya mahusiano ya Nandy na Billnass, lakini pia Diamond Platnumz na Zuchu. Na of course watu wengi wakaweza kucomment katika namna tofauti tofauti, wengi wameenda na Nandy na Billnass, moja kati ya couple ambazo of course zimeonekana zimekaa kwa muda mrefu, lakini pia waliweza kuanza kipindi cha way back walikuwa ile mahusiano yao, lakini leo tuna stick kwenye couple moja ya hawa watu wawili ambao ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course wamezidi kuangaliwa na idadi kubwa ya watu, lakini nje ya kuwa wanaangaliwa na idadi kubwa ya watu, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitokea katikati yao, na hizi drama nyingi ambazo zimekuwa zikitokea ndizo ambazo sometimes zimekuwa zikitengeneza image ya tofauti kwa wale mashabiki au fans wa hilo penzi na muziki ambao wanakuwa wanaufanya. So moja kati ya interview ambayo ametoka kufanya Zuchu, aliweza kuuliza swali na hili swali bwana lienda direct kumhit kwamba je, amekuwa akifanya kiki kutaka ku trendi, lakini pia kufanya labda ngoma ambayo anataka kuja kuitoa ipate attention kubwa sana na watu waweze kuisikiliza, kwa sababu mziki of course unahitaji zile attention tofauti tofauti. So attention ili uweze kutengeneza lazima utengeneze scenario fulani hivi. So kwa upande wa Zuchu akaona ni bora awe anatumia labda means ya kuwa anaonekana kwamba akagombana na mpenzi wake Diamond Platnumz, ili mradi basi aweze kupata attention na vitu kama hivyo. So swali kama hili Zuchu ameamua kuweza kulijibu katika namna fulani kwa kuweza kudai kwamba cha kwanza kwenye mahusiano yake of course ameweza kupitia vitu vingi sana sana, as you know kwamba hakuna mahusiano ambayo anakuwa yamekamilika na vitu kama hivyo. So kitu ambacho kimekupo amekuwa kikiface kwa asilimia kubwa sana na kimekuwa kikimkata ni kutokana na kwamba yeye yuko very emotional na Diamond Platnumz ni superstar mkubwa sana na a lot of naweza nikasema girls, lakini pia wanawake wengi wamekuwa wakipenda sana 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 kutaka kudate na Diamond Platnumz kutokana na ile fame ambayo yuko nayo, lakini pia the way ambavyo amekuwa ni mtu fulani hivi, lakini pia maokoto ambayo yuko nayo, so watu wanakuwa na wish kiasi hicho, lakini pia ule ukubwa wa jina ambayo yuko nayo Diamond Platnumz sometimes unakuwa unamfanya Zuchu kuweza kufeel ile inferior au kuweza kujiona ni mdogo, kwa kuweza kuhisi kwamba huenda akawa yeye ndo anajionekana kwamba anakuwa anajishobokesha sana na vitu kama hivyo. So hivi ni vitu ambavyo viko behind the scene sana sana sana, lakini kama nilivyosema, kwa huu mwaka almost wameweza kuachana mara tatu hivi, na hizi breakup zote zimetokea kutokana na scenario tofauti tofauti ambazo zimepelekea wao kuweza kugombana. So watu wakawa wanajiuliza, je, Zuchu amekuwa akitengeneza kiki kwamba ameachana na Diamond Platnumz ili mziki uweze kwenda viral na vitu kama hivyo? Akaweza kutoa moja kati ya mfano kwamba yeye anapoingia kwenye game of course, baada ya kuweza kutambulishwa rasmi kwenye record label ya hapa nyumbani of course ni WCB ambayo yupo mpaka hivi sasa, aliweza kuachia ngoma yake ya Sukari ambayo of course tukiangalia ni ngoma ambayo of course mapokezi yake ni makubwa sana. Ukiingia mjini YouTube ni moja kati ya track ambayo imeweza ku blow up kiasi cha kwamba ina views wengi sana, takriban milioni 100 plus kwa hivi sasa. So hiyo inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo ilikuwa imeenda viral sana, na hiyo haikudepend kwa yeye kuwa na kiki ya kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu kwa kipindi hicho hakuwepo na mahusiano na Diamond Platnumz, walikuwa wanaishia kuitana tu zile kwamba ni boss, mtu na bosi wake na vitu kama hivyo. Lakini for this time around watu wamegeuza kibao kwa kuweza kuona kwamba Zuchu huenda kawa anatengeneza kiki ili mradi basi aweze kwenda viral. Mfano wa ngoma ambayo ametoa Nimechoka, ambayo of course ipo kwenye album ya Peace and Money, iliweza kuonekana kwamba imetengenezewa kiki fulani hivi, na hii kiki ambayo imeweza kutengenezewa ni kwamba Zuchu aliweza kuandika ujumbe katika Instagram yake akiweza kuposti kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz. Na of course yeah, so aliweza kuandika ujumbe ambao of course ukaweza kuonekana dhahiri shaili una mantiki fulani hivi ameweza kuachana na ujumbe huu bwana ulikuwa unasomeka kama hivi: "Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was the mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it's released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career." Akaandika kwa chini, "You are sincerely Zuchu," akaweka na emoji ya kopa. So huu ni ujumbe ambao of course Zuchu aliweza kuandika kwa kuweza kuaddress kwamba ameweza ku break up na Diamond Platnumz, lakini baada ya siku chache mbeleni tukaweza kuona ametoa ngoma ya Nimechoka. So hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Kuna namna fulani hivi aliweza kuwataarifu watu kwamba kuna mziki ambao wameufanya pamoja, ikiwemo mziki wa Wale Wale ambao of course upo kwenye album yake Peace and Money, moja kati ya track ambayo inapendwa sana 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 na idadi kubwa ya watu. So watu kuweza kuona trick kama hii pia ikaweza kutengeneza namna fulani ya kuweza kuona kama ni kiki fulani. So kwa upande wake ameweza kujibu katika namna kama hiyo. So comment hapo chini, labda kwa upande wako wewe unaona itakuwa ni kiki ambayo Zuchu amekuwa akiitengeneza au ni namna fulani ambayo ni lifestyle yake amekuwa akiipitia kwenye mahusiano yake, that's why amekuwa akitumia naweza nikasema maamuzi yake ya faster kuweza kufunguka kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz au vipi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.